Today, Rigathi Gachagua decided to paint the Othaya green. After a church service from Murang'a, they went ahead to Othaya, a place walifukuzwa last week. Na ile polisi na goons, tunaambiwa member of parliament mmoja kutoka Nyeri na mmoja kutoka Murang'a kupanga kuhakikisha kwamba Gachagua was going to be beaten thoroughly. So Gachagua akaamua kuandamana nao watu wa William Ruto bumper to bumper. Na siku ya leo akaamua kwenda kutangaza wazi kama Ruto ako tayari kwa vita ajitokeze. I want you to watch the videos, but before we watch, as you always do, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Semaje? Hapa ni one term. One term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka asante kwa kunikaribisha nyumbani. Mwenyezi Mungu aliokoa maisha yangu. William Ruto alitaka kuniua, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi. Tuko na mũtongoria. Tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Watu wa Othaya, tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka. William Ruto, nataka nikwambie, wewe alikuwa anasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake. Harambee! Harambee! Ndio nimjulishe viongozi wetu.
Chama yenu ni gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP, DCP. Niko na kiongozi, Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Hapa ni Othaya. Othaya mnasemaje? Mnasemaje? Mimi nimetoka kule Western Region. Na huko Western Region wamesema Ruto must go. Hapa mnasema Ruto must go. Hebu tujaribu. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aende, must go. Mwizi. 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 Harambee! Huyu jamaa tutampeleka nyumbani. Wiki iliyopita tulikuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile tulikuwa ndani ya kanisa, William Ruto alituma mbunge wenyu na watu fulani wakuje watupige ndani ya kanisa. Na vile walikuja kule, walikuwa wanatafuta maisha ya Riggy G. Walitaka kupiga Riggy G risasi. Juzi tumeenda pale kwa Inspector General, yule IG, tukaingia kwa ofisi yake. Hapo ndio nilijua huyu Riggy G ni mwanaume. Aliangalia huyo Inspector General Kanja
Akamwambia, wewe Kanja, wewe ukitaka kuniua, nimejileta hapa leo, wewe uniue kwa ofisi yako. Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions, kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kurejeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kukuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua?
Yaani Rigathi Gachagua ameamua nayo nayo, hakuna kupunguza speed. Na aliyewaambia kuna time inakuja hapa watakimbizana na William Ruto, na Ruto atakimbizwa kama baiskeli imeibwa. And I can tell you the way I've always opined in this channel, underrate Rigathi Gachagua at your own risk. Hate him, like him, but don't underrate him. This guy is one of those individuals who crafted how William Ruto was installed in the office. Today is a man who was impeached. He's outside here, busy ensuring that one term is going to be tangible come 2027. When you look at the colors of UD, the DCP party of Gachagua in the Mount Kenya region, it is something that is trembling these members of parliament who are allied to William Ruto. Reason being, they know their goose are cooked. And in real sense, they are not sure whether they're going to succeed with this kind of politics of Rigathi Gachagua. Mimi niliwaambia Rigathi Gachagua ni ruthless. So mungoje kampeni ianze hapa. Ngoja ile wakati Ruto ata dissolve the parliament. Sasa watu wanarudi kwa kiwanja. I can tell you, and I will continue saying here, wale MPs wako allied to William Ruto wakuwe ready to lose their positions to either DCP or Jubilee or DP of Justin Muturi, or maybe the party of Martha Karua. We never know. Because as you speak, the mountain is in anger. The mountain cannot contain themselves with William Ruto. And that is why when I look at even the preference they are having, they rather even vote for a dog than voting for William Ruto. Majority of them are watching this channel. They can tell you. They are tired. Because I know, kuna watu wanasema, na ni nani alitatoa William Ruto? Si ni wale walimuweka. Ni wale waliweka William Ruto. So usikuwe na wasiwasi wewe hukuweka William Ruto. Usikuwe na wasiwasi wale wanataka kumtoa. Ni wale walimuweka hapo. So wewe na kiherehere na kusema oh two term, wewe ni mwenda wazimu. Wale waliweka William Ruto hapo ndio wana declare saa hii Ruto is one term president. Uko na voice gani? Uko na voice gani? Ehe. So whatever Gachagua is doing, is continuing doing Lord's work, and we are praying for him.
Maybe hatukumpenda hapo mwanzoni, but saa hii kama anaweza tusaidia kutoa hii Kasongo na hii Singapore yake, well and good. We'll appreciate. And that is what we want. Because Kasongo ametuzoea, anatuchezea na ametugeuza kama wajinga Kenya hii. Na niliwauliza hapa, kwani wakati William Ruto alibeba tu Biblia akaika chini, wajinga walirudi Kenya? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema wajinga wameisha Kenya. Sasa hii kwani walirudi? You know? So Rigathi Gachagua and the United Opposition today decided to tell William Ruto, bado, mambo bado, bado. The way I've always said here, mambo bado, ngoja utaona hii yellow, hii color blue band hii, ngoja utaona vile itadiliwa naye. Don't worry. Hata hii ya machungwa hii, ngoja uone, I'm telling you. Ile protest vote inaenda kukua 2027. Usidhani hao Wakenya wamenyamaza ni wajinga. Si wajinga. Si wajinga hata kidogo. Na ngoja utaona they are going to put an experiment in the year 2027. Si mbali, ni next year tu. Next year tu. Na Ruto tunataka kanyaga naye mpaka mwisho. Ile wakati alimaliza mguu ikafura, sijui nini itafura this time round. Tutakanyagana na yeye bumper to bumper. Na bado anasema opposition hawana akili, wenye wanasema one term hawana akili. Sawa, hatuna akili. Wait and see 2027, ladies and gentlemen. What do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till you meet in another video.